Baada ya mamia ya watu kutiwa mbaroni kwenye operesheni iliyoendeshwa na serikali ya kuwasaka wahamiaji haramu wanaoishi humu nchini, hii leo waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang' amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea hadi pale wote wanaoishi humu nchini bila kibali watakapokamatwa na kurejeshwa makwao. Akiongea baada ya kuongoza uzinduzi wa afisi zinazoshughulikia hati za usafiri mjini Eldoret, Kajwang' alisema kuwa Kenya haitokubali watu kuingia nchini mwake kiharamu na kuongeza kuwa operesheni hiyo hailengi jamii moja bali yeyote anayeishi humu nchini kinyume na sheria.
We will continue with our operations to rid our cities and the country of illegal immigrants, because there is no reason why somebody should be an illegal immigrant. Anybody who comes into Kenya should come as a business person, should come as a student, should come as a patient, should come for some legitimate reason.
Kajwang' alisema kuwa wizara yake imeimarisha mifumo yake ya utoaji hati za uhamiaji ili kuzuia udanganyifu miongoni mwa wale walio na mipango ya kutengeza hati bandia. Aidha, aliongeza kuwa kituo hicho kipya mjini Eldoret kitaboresha biashara kati ya wafanyabiashara wa Kenya na wale kutoka nchi jirani.